Vijana nchini Tanzania wameshauriwa kutumia ubunifu walionao, taaluma na elimu walioipata kutoka vyuo walivyosoma ili waweze kujiajiri badala ya kuisubiri serikali ndio iwaajiri, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanajicheleweshea maendeleo yao wenyewe. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Rais wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Jamii, Elimu na Utamaduni maarufu kama JET wakati wa kongamano la vijana kujadili changamoto za vijana katika masuala ya maendeleo.
Hili tumeamua kuandaa hivi kwa sababu sasa hivi kuna hili wimbi kubwa la vijana wanaomaliza vyuo vikuu na kwa wengi tunalia hakuna ajira, na angalia nchi inatufanyia nini badala ya sisi tunaifanyia nini nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunataka vijana wawaze nje ya boksi, yani waamke, na kuamka sio kule kuamka kutoka kitandani, ila waamke kifikra.
Vijana wengi sasa hivi wanatamani wakimaliza tu chuo waende kuajiriwa, lakini kama serikali inavyosisitiza kwamba tujitahidi wenyewe kujiajiri na tutumie vipaji vyetu ili tuweze kujiajiri, ili tuweze kujenga Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo sisi vijana kama vijana tunatakiwa tujitahidi wenyewe, tutumie vipaji vyetu.
Kwa sasa hivi dunia yetu kunakuwa maendeleo makubwa kabisa ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa na sisi kama vijana tusitegemee tu katika sehemu ya kuajiriwa. Lazima na sisi sasa tuangalie namna gani tunaweza kujiajiri kupitia yale maarifa ambayo tunayapata na tukayaendeleze na tukawe wavumbuzi zaidi.